Ebane, mambo vipi? Mimi naitwa Nzoji. Leo tuko na bonge la exclusive interview na Paul Laurent alimaarufu anaitwa kama Jingo. Nafikiri kila mmoja anamtambua na anajua mambo yake, ana mambo mengi sana, lakini kuna moja ambayo imetufanya sisi tuwe naye siku ya leo kuwa kafunga ndoa na binti mmoja anaitwa Eliza. Is it true? How vipi? Leo tunakwenda kuongea naye. Mambo yanasemaje?
Salama sana.
Uko poa?
Niko poa.
Yes, sogelea mic yetu hapa kidogo.
Niko poa.
Yes. Bana Paul Laurent.
Asante.
Ya, nahisi ndio jina lako kabisa halisi Paul Laurent.
Hilo ndio jina langu halisi kabisa.
Jingo ndo unapendelea sana lakini.
Jingo ndio jina ambalo linajulikana sana, yaani ni jina la kazi.
Okay. Ya, nafikiri unajishughulisha na movie sana. Unafanya igizo nini kama kawaida.
Ni kweli kabisa.
Okay, na majana jana tu hapo umetangaza ndoa. Ikoje hiyo labda? Unaiambieje labda watazamaji?
Kwa kweli jana jana hiyo niliweza kufunga ndoa na dada Eliza.
Ndio.
Lakini ni kupima, sijafunga ndoa yote ya kwamba niko naye ndani ya nyumba.
Ndio.
Siko naye ndani ya nyumba, hamna.
Ndio.
Nilijaribu jaribu kupima gisi ndoa gisi na kuwaka na kutaka kupima kwa vijana waweze kujua ndoa njo raza ya maisha, njo hekima ya maisha.
Okay. Okay. Ya, labda tuanze kabisa kujua mchakato mzima mpaka kufika siku ile ya kufunga ndoa. Ilikuwaje? Ulimuona yule binti wapi na mlipendana wapi kwanza? Utueleze kwanza ilivyokuwa.
Ule binti nilimuona ndani ya kambi ya Nyarugusu Camp ambayo iko wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma.
Ndio. Okay. Sawa.
Binti ule nilimuona kwenye wandugu zetu hao wakuja kwenye matanti kule ama 20.
Okay. Okay. Yeah.
Niliweza kuona kwenye matanti kule.
Sawa.
Samani kwa kuongea 20 kwa sababu ni lugha nyingine.
Sawa.
Niliona kwenye matanti kule.
Yeah.
Dada yule tuliweza kupendana naye, dada Eliza, sijamdharau.
Ndio. Ndio.
Tukafunga naye ndoa siku ile ya tatu.
Okay, umesema ulimuona kule na ukampenda. So labda ilikuwaje siku ya kwanza wewe kumuona na ukamtamkia kuwa umempenda, ulimwambieje? Labda tunataka kuelewa kitu kama hicho.
Siku ile ambayo nilikwenda kumuona dada yule, nilimpenda kwanza kwa dhati.
Ndio.
Ni mtu wa hekima sana yule dada, na gisi nilivyokwenda kumtambua niliona yeye hajawahi kufanya ugomvi tangu kuzaliwa kwake kwa baba na mama.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ni lazima niweze kumsifu gisi alivyo.
Okay.
Tena dada yule hana kiburi kama wadada wengine.
Ndio.
Kile kilikwenda kunivutia sana kwa sababu niliona kwenye roho yake na akili zake hazina akili zile za kiburi kiburi sana, ama ile roho ya kiburi hamna.
Okay. Wewe ulimwambieje sasa?
Mimi niliweza
Mara ya kwanza. Mara ya kwanza ulimwambieje? Ulimwambia nini?
Bo, mara ya kwanza gisi nilivyomuona sikuwahi kuongea naye.
Okay.
Sitaki kudanganya kwenye mtandao.
Ndio.
Mara tu wakati nilipomuona pale ile siku ya tatu na tukafunga naye ndoa, tulitaka kukumbusha wa vijana lakini
Ndio. Samahani kwanza kidogo, naomba turudi. Ulisema kwamba mara ya kwanza kuongea naye, so ndo ulimuona ukampenda. Aha, baada ya hapo sasa hili umwambie, kwa sababu watu waweza wakakurupuka, mnafunga ndoa kabla mjaongea, lazima mpendane kwanza, baadaye ndo mnakuja kufunga ndoa. Au nyewe mlifunga ndoa kabla mjapendana?
Hawezi funga ndoa na kabla hujapenda mtu.
Okay, sawa.
Ni lazima tu siku ile ilikuwa sasa mara ya pili, lakini mara ya kwanza huko hakuna ubunifu wa kudanganya uongo.
Sawa. Sawa, ni kweli.
Maana tu tunafanya vitu ambavyo vinaeleweka kwenye mtandao.
Ni kweli eh.
Mara ya pili sasa ndio nilimpenda na nikamsogelea sana, nikamwambia mimi nataka nifunge ndoa na wewe.
Sawa.
Ndio vile siku ile ya tarehe 3, siku ya tatu tukafunga naye ndoa kwenye kijiji cha Otwa.
Ndio. Sawa. Okay. Pale ndo mlifunga ndoa.
Pale ndio tulifunga naye ndoa.
Mlifunga ndoa ya aina gani? Wazazi wake walikuwepo na wazazi wako walikuwepo?
Ndoa ile tulifunga wazazi wote upande zote hawakukua eko.
Kwa nini?
Bo ni ndoa ya kubahatisha kwanza wa vijana, yani ni ndoa kama ya maonjo.
Ilikuwa ndoa ya maonjo.
Ilikuwa kama ndoa ya maonjo, yani tulikuwa tukijaribu jaribu kuweka wa vijana wao nao wao wanafanya vitu ambao watu wengine wanavyokwenda kuvifanya.
Okay. Ndio. Sawa. Okay.
Maana watu wengine wanafanya kama vile mambo ya bubandi bubandi tu. Sijui watu wengine wanasema Mimi nimemchukua mke wangu kwa leba.
Ndio.
Sasa hii ni kuoa kwa
Sio kuoa.
huku sio kuoa, huku ni kuoa kwa ujambazi tu.
Kwa ujambazi nini?
Hii ni kuoa kama vile majambazi tu.
Ni kweli eh. Aha. Kwa hiyo kuoa halisi ni huko ulikofanya wewe.
Huku nilikofanya mimi ndio kuoa halisi, na mimi niliiga wengine ambao walioanza kitangulizo mbele wa wakati.
Aha. Ndio. Alafu umesema kwamba umejaribu ndoa. Ulijaribu. Una maana gani? Ule dada unamdanganya au vipi ule Eliza? Unamdanganya au inakuwaje? Na iweke sawa hiyo labda tuelewe.
Yule dada sijamdanganya.
Mhm.
Unajua mambo mengine ni Mungu mwenyewe ndio anaenda kutia baraka.
Sawa. Sawa.
Sio mtu ndio anaenda kutia baraka.
Mhm.
Mungu ndio anawapa watu baraka. Na ndio maana Mungu pale kwenye kitabu sijui kama cha Mwanzo amesema zaeni ila mjaze ulimwengu.
Mhm. Ndio. Sawa.
Ule dada mimi bado sijamtishia au ama ule dada mimi sijamtania.
Mhm. Sawa.
Lakini Mungu akitupa baraka basi tutaweza kuoana naye kama Mungu atataka.
Mm. Mmeshaoana tayari hivi? Mmefunga ndoa tayari?
Sisi
Tayari mmeshafunga ndoa, tena mtaoana lini?
kuoana si mpaka au ndani ya nyumba.
Kwa hiyo ile ndoa mlifunga lakini hujamweka ndani.
Sijamweka ndani.
Kwa nini sasa ulishindwa kumweka ndani?
Hapa sasa unajua, naomba wasapoti waweze kunisapoti kama ni mwanzo kwanza kwangu.
Mm. Mhm. Mm. Okay, sawa.
Sijaona kitu ndani ya nyumba.
Sawa.
Sasa hivi nalala chini.
Mhm.
Nalala chini hata lakini silali chini ile ya kusema nalala chini chini kabisa.
Mhm, okay.
Natandika kakodoro chini chini ya udongo.
Sawa. Okay.
Yaani kagodoro kote kameisha malizika malizika.
Ndio.
Unajua kuoa ni kujipanga.
Ni kweli.
Huwezi kuoa kwa kujiripuka jiripuka tu.
Sawa sawa.
Naomba wa vijana wenzangu ambao wako Marekani waweze kunipa support na waweze kuona kile ambacho mimi nilikwenda kukifanya.
Mhm. Ndio. Okay. Yes. Ya, kati ya hiyo hapo nafikiri kuna vitu vingine ambavyo tutaka kujua kutoka kwako, lakini tumalizie kwanza kwenye ndoa. Umesema kwamba ukipata misaada hiyo hapo ndo utakwenda kabisa kuoa baada ya kupata sijui kitanda nini nini, pia sufuria sijui ya na viti pia ndani nafikiri.
Vitu.
Okay, kwa hiyo naomba support kwa yeyote yule ambaye anaweza kanyosha mkono kwako. Ya, ulipewa simu lakini bado unaitumia au iko wapi? Maana hata mmoja ambaye anaweza kujitokeza kutoa hivyo vitu labda unaweza ukauza ukafanya nini. Naomba uniambie simu yako iko wapi?
Asante sana.
Mm.
Najua hata wewe mwenyewe umeshawahi kunisaidia sana.
Sawa.
Na vitu vyenyewe wewe umeviona.
Okay.
Wakati unaponipa vitu wewe hujawahi kuona mabadiliko.
Okay.
Na unajua mtu akizaa mtoto hawezi uza mtoto. Ni lazima ule mtoto wewe mtunze, ni wa kwako, ni mali yako.
Okay, ni kweli. Ni kweli.
Simu ipo.
Ndio.
Simu ipo na inaendelea kufanya kazi.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nilipewa simu na kijana kule Marekani ambaye anaitwa Mlisho Demetrio, akanisaidia.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Tena tuko ndugu naye kwa sababu wote tuko Wabembe na wote tuko Wakongomani, tunikaa tarafa moja la Fizi.
Okay. Okay.
Demetrio ule alikwenda kunisaidia. Sasa nikafanya vitu mtu ambaye ananisaidia tena niuze ile simu, nitaonekana mimi ni chengu.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo sijawafanyia watu wengine ambao wanaonisaidia vitu, nafanya kama vile vitu ambavyo viko tofauti.
Mm. Okay.
Simu ipo.
Sawa.
Simu ipo na inaendelea kufanya kazi.
Okay, natumai ambaye ana msaada saizi kwa ajili ya kutolea mali pamoja na kuweka vitu ndani anakuona na atakwenda kusikia hii na atakwenda kufanya kitu fulani kwa ajili yako. Lakini pia turudi basi katika mambo mengine. Ulitajwa una mademu wengi sana. Wale wote umewaacha au vipi mpaka umchukue Eliza?
Unajua ya kwamba mtu unapokuwa mahakamani unatakiwa upumzishe akili na upumzishe vitu vya kutokea kwenye mdomo wako.
Okay, sawa.
Unajua wakati wa baba zetu na mama zetu walipokwenda kuoana ama kuolewa, wa mama zetu na wa baba zetu kwenda kuoa, walifanya vitu ambao walipumzisha akili zao mpaka leo sisi, mimi sasa hivi kama mimi nimezaliwa, yaani wazazi wangu walikwenda kujipumzisha akili.
Ndio. Ndio. Okay.
Mama yangu mimi mzazi aliacha wanaume wengi sana mno wazuri kumshinda hata baba yangu.
Sawa. Sawa. Ndio. Okay.
Na mimi baba yangu alienda kuacha wanawake wengi sana kumzidi hata mama, lakini hao wakaenda kunibahatisha kunizaa mimi.
Sawa. Ndio. Ndio, okay.
Kwa hiyo unajua mtu kumpenda mtu Sio paka mtu akulazimishi.
Sawa.
Ni mtu mwenyewe aone kama mtu anaenda kuchukua nguo sokoni, unasema ya kwamba hiyo shati hiyo naipenda mimi, na wanakutolea unainunua.
Sawa. Okay.
Niliacha wengine nikampenda udada Eliza,
Kwa katika hilo hapo kaacha wote wale.
nikaacha wote, si kufuatana matabia.
Eliza ukamwona ni mnamba. Okay, ukaona Eliza ana tabia njema nini, anafaa kuishi na wewe, ni mwanamke mzuri ambaye ukiishi naye mnatengeneza nyumba ambayo itakuwa ni ya maana, mtazaa watoto wazuri.
Tabia njema kabisa.
Si ndio hivyo lakini?
Ni kweli kabisa.
Okay, basi twende. Eliza ni mwigizaji hivi. Vipi, labda unaonaje, unapenda kazi yake?
Unajua hata bosi anapoajiri watu ni lazima ajue tabia zenu. Hawezi kuuliza katika nyinyi wa vijana ambao mnataka kutumika kazi yangu, labda kuna umoja ni mwizi, labda kuna umoja ni mpenda magomvi, labda kuna umoja mwizi, lakini wote hao wanajikana mbele ya bosi na bosi hawezi kaza.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Ni tabia zako zenyewe ndio
Sakupa kazi.
zitakupa kazi. Kwa hiyo mimi napenda kazi yake kwa sababu huyo dada Eliza sijaona tabia zake mbaya kama vile gisi nilivyoanza mwanzo.
Ndio. Okay.
Dada huyu ni dada mzuri.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe ndio anaenda kuona tabia za mtu.
Sawa.
Lakini sisi wa binadamu tunaenda kusopana tabia sana.
Ndio.
Kama mimi hivyo ukinisopa tabia zangu na kuona wewe mara moja wewe ni muuaji kwangu. Kwa sababu Mungu ambaye ananiweka hapa chini ya jua hajaniua na hajakosoa tabia zangu, anazichunga tu, tabia zipo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo dada mimi napenda tabia zake na ni mwigizaji mzuri sana.
Okay.
Hana tabia za kiburi.
Ndio.
Mtu sema hiki kingine.